إن العلماء لم يورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم.
Hapa anaeleza kuingia kwao motoni kama ilivyokuwa Qur'ani. Alafu anaeleza matatizo tangu wakati wa kuingia kwao motoni hadi hadi yao. Suratul Mulk. Suratul Mulk Mtume alikuwa halali bila kuisoma. Anasema someni Suratul Mulk, ina aya 30, itamuokoa mtu na adhabu ya kaburi. Katika majina yake sura ya uokovu. Hadithi sahihi amepokea Imam Tirmidhi. Soma katika Imam Tirmidhi mtaiona Suratul Mulk ina fadhila nyingi sana. Sivyo watu wanaikaa mtu amejikalia kafa yuko mlevi, eti iqra'u ala mautakum surat Yasin, iqra'u ala mautakum surat Yasin, wasomeni maiti weni surat Yasin, itawafaa nini? Mlevi kafa na pombe kinywani, haimfai. We mwenyewe jisomee. Nimesema tangu siku ya Ijumaa, sijui Waislamu mshahifadhi wale waliohudhuria kule Ijumaa mshahifadhi aya ngapi? Suratul Mulk. Kuna mtu ameshahifadhi aya zozote? Tuacheni mazungumzo isigara kicharo chambo cha Warundi. Tufanye juhudi. Kama mtakimbia Jumatano, kimbieni, nitakuulizeni mmeshahifadhi aya ngapi katika Suratul Mulk? Qur'ani ina fadhila ya kuisoma. Yaqulu li sahibi alquran yawma alqiyama iqra wartaqi wa akhir daraja ayatul akhirah allati hafidhtaha. Ataambiwa msoma Qur'an siku ya Kiyama, soma kile ukisoma aya unapanda ngazi, na ngazi yako ya mwisho ni kwa ile aya ya mwisho yenyewe ulihifadhi.